Hii ilitakiwa iitwe huzuni ya wanaotamaniana day, lakini sio kusema sikukuu ya wapendanao. Hawa wanatamaniana, wanapendana. Sidhani kama kuna upendo kati yao zaidi ya kutamaniana, na ni huzuni ya kutamaniana sawa sawa na kile ambacho kitatokea baada ya kutamaniana, au ingeitwa siku ya wazinio sana, wale wanaozini sana duniani, labda hapo ingeeleweka. Lakini kusema siku ya wapendanao, wanaopendana wenyewe wako wapi? Lakini hawa ndio watu wanaopendana ambao wote wawili utawakuta hemani muda wote wanamchaga Bwana, muda wote wanakuwa wanahamasishana katika mambo mema, sio katika kuzini, sio katika ufundi wa kuzini, hapana. Katika kila jambo lililo jema, kila mmoja anakuwa anatamani kumvuta mwenzake. Hapo ndo tunasema hawa ndo wanaopendana. Lakini wengine waweke tu siku ya wanaotamaniana, kwa sababu mwaka uliopita hiyo siku ya wanaopendana alisherehekea na mwanamke mwingine, akasherehekea na mwanaume mwingine. Mwaka unaokuja yuko na mwanamke mwingine, yuko na mwanaume mwingine. Mwaka unaokuja hao wanapendana, wanatamaniana. Wanaopendana wanakutana hemani. Miaka 20 ya ndoa, siku zote utaona tabasamu kwenye nyuso zao. Huwezi ukajua wameoana lini, huwezi ukajua wameoana leo au juzi. Hao ndo wanaopendana. Sio kila mwaka nabadilisha mwanamke, kila mwaka yuko na mwanaume mwingine, alafu mnasema happy Valentine Day. Hiyo ni huzuni, huzuni ya wanaotamaniana. Unabisha, kawaulize wote waliosherekea hiyo siku ya wapendanao mwaka jana kama wako pamoja, isipokuwa hawa ambao nimekuonyesha hapa, ambao ni Mbarikiwa na mke wake. Mbarikiwa tu na mke wake ambao wako pamoja. Hapana, mimi nimesema wale ambao nimewahakiki, wale ambao nimewasoma maisha yao kwa ukaribu. Wengine mimi sijui kama wanapendana au wapendana, sijui kama wanafinyana humo ndani, kwa sababu watumishi tuna ngumi za kimya kimya, za kimya kimya. Unakuta mmeona kila mtu ni anajuta kuishi kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo utasema wewe, mbona na wengine, kwani ndo hao tu? Na wewe wataja hao uliowathibitisha. Mimi nimetaja wale ambao nimewahakikisha mimi, wale ambao nimekuwa kwa ukaribu nao miaka kadhaa, nimesoma maisha yao na kusema kwamba kwa kweli kama watu, kama kuna ndoa, kama kuna wanandoa tulitakiwa tuishi, au kama kuna mfano wa wanandoa walitakiwa waishi duniani, basi ulikuwa ni huu hapa. Kwa kama kuna wengine, basi na wewe si una channel uliokuja utakayeangalia hii, utakayetaka kucomment chochote, na unaweza ukaweka kwenye channel yako au ambao umewathibitisha wewe. Lakini wote waliosherehekea wakavaa na minguo miekundu, yani ni ishara ya kwamba yani ni siku ya wanaonyonyana damu duniani na kuuana kwa mastresi, siku yanayotamaniana sana na kuchepuka sana. Waulize wote waliosherehekea pamoja hiyo sikukuu mwaka jana au mwaka juzi, kama wako pamoja hata sasa, kama ni happy tena au ni sad sasa. Na sio pamoja mwili tu kwamba wapo tu wanaishi, wengine wanaishi tu kwa kuogopa tu kwamba sasa watu watatuonaje, lakini wenyewe unakuta wamechoka. Uliza tu kama mitazamo yao bado iko pamoja, kama mwelekeo wao bado uko pamoja, kama wanaelewana tena kama zamani, kama wanapendana tena kama zamani. Waulize. Wenye anakuambia siri ya muraba. Unakuta kila mtu ni anajuta kivyake.
Ndoa haijengwi kwa zinaa, haijengwi kwa shepu ya zinaa, haijengwi kwa mapambo ya nje. Ndoa inajengwa kwa mtazamo wa nani anaweza kufanikisha nini, na huyu anatokea huku anaweza akafanikisha nini. Ile mitazamo ndio inayounganishwa kwa ajili ya kustawisha mambo.